Ni wakati mwingine tena mtazamaji wangu, tunakutana hapa kwenye kipindi chako kipendacho cha Utalii Popote, kipindi kinachokupa fursa wewe Mtanzania na mtazamaji kufahamu vivutio tulivyonavyo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu. Kama ilivyo kawaida, sipo peke yangu, nipo na
Anwar Msechu, mtoto wa mwanaharusi.
Yes, na kwenye kipindi cha leo mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaangazia mavazi muhimu ya kupanda nayo mlima Kilimanjaro, lakini pia tutaangazia magonjwa ya mlima.
Levina, kabla tujaziangalia makala hizo, twende mtaani.
Twende mtaani kufanya nini, Msechu?
Twende mtaani tukaangalie watu wanaufahamu vipi mlima huu Kilimanjaro.
Basi sawa, mimi naona ni sawa, bila shaka hata mpenzi mtazamaji. Basi mimi nitaenda mtaa huu na wewe mtaa huu.
Ciao.
See you.
Kilimanjaro, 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 Kilimanjaro.
Kama labda una wageni 10,000 waliopanda mlima Kilimanjaro, kwa mahesabu ya chini unapota 30,000. Magaidi wako kwa ajili ya kufanya maamuzi sana kwa kufikiria. Mtaalamu wa jikoni yuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnapata lishe sahihi. Mpagazi ni mbeba mzigo.
Mpagazi ana umuhimu sana kwa sababu mlimani hakuna magari ya kufikisha mzigo, aidha wa chakula au vifaa ambavyo mgeni anakwenda kuvitumia kama malazi. Mpagazi ndo anayetumika badala ya magari.
Hakuna namna nyingine ya kubeba mizigo kule. Kama Ulaya wanatumia kebo, labda ukienda Everest wanatumia wanyama kama lama, lakini kwa Tanzania, Kenya, hizi nchi za Afrika Mashariki wenye milima wanatumia pota. Kwa hiyo ni watu muhimu sana. Pota anatembea masaa 6 kuendelea. Siku amewahi sana kambini ni masaa 3.
Mpagazi anapaswa kubeba kilo zisizozidi 20.
Sasa kilo 20 unatembea masaa 2 3 hata mpaka 6, ni unahitaji nguvu ya kutosha.
Sasa unakuta kampuni zingine mtu anaamka asubuhi hajanywa chai wala nini, anakamata mzigo anaenda tena kempu inayofuata. Lakini si kampuni yetu tunakunywa chai na kitafunio ndio tunaweza kuchukua mzigo kwenda kwenye kambi inayofuata.
Tukishafika kituoni mchana lazima tule, na pia jioni tena tunakula.
Lazima ule vizuri, na especially sio tu kula chakula ni chakula, uwe vya chakula vya wanga, carbohydrates meals. Kwa mfano ugali, viazi, wali ni vyakula vizuri sababu tumbo halihitaji nguvu kubwa au oksijeni nyingi kupita kiasi kwa ajili ya kuviprocess. Ni vizuri wale vizuri milo 3.
Kuna kampuni zingine pota anaambiwa anunue chakula, unga, pakti za unga abebe, alafu apeleke, kwa sababu kisa analipwa labda 12,000 au 15,000 kwa siku.
Na sio tu wale vizuri, pia pakulala pawe pazuri ili asipate shida usiku ya baridi.
Ukienda kwenye kampuni nyingine unakuta hema hilo hilo ndio la kupikia, hema hilo hilo ndio wagumu wanalalia. Ni tofauti na Summit kwa sababu Summit ina hema ambalo ni jiko na wanalala wapishi, na sisi tunalala kwenye hema ambayo inatakiwa ilale wagumu 15 tu. Na pia mimi mwenyewe nina hema yangu ambayo nalalaga mwenyewe, kwa hiyo mimi sijichanganyagi na wagumu wa kiume.
Ni vizuri kwa wenye makampuni kuhakikisha kwamba wana vifaa vizuri. Sasa unapomtunza na kazi yake inakuwa pia nzuri, na anapoamka anakuwa na mood nzuri, anakuwa na furaha. Huduma ya mlima ni lazima uwe umevaa tabasamu, haijalishi ugumu wa kazi. Vizuri sana vijana wetu wanafanya kazi nzuri kwa kweli. Yaani hata ukikutana nao wanavyoimba kwa furaha na shangwe mpaka unashangaa, hivi wanamudu yote, yote haya. Lakini ndio wito, ndio kazi yao wanaifanya na wanaipenda.
Hebu niambie, unaufahamuje mlima Kilimanjaro?
Siufahamu vizuri bwana, siwezi kuelezea.
Wewe unaufahamu vipi? Hicho hicho kidogo ambacho unakijua.
Hapana, sipo.
Ufahamu
Mlima Kilimanjaro ufahamu? Wewe ni Mtanzania kutokea mkoa gani?
Natokea Manyara.
Umetokea Manyara.
Yaani siufahamu kwa chochote maana sijabahatika kufika kule mama.
Mpaka leo?
Mpaka leo.
Hata kufahamu tu sifa zake kidogo.
Kabisa.
Anaujua lakini sijausikia.
Unaujuaje sasa mlima Kilimanjaro?
Nauona.
Pray God, unaofahamu vipi mlima Kilimanjaro?
Actually mlima Kilimanjaro navyojua ni mlima wa pili Afrika kwa urefu. Na ni mlima ambao unatuletea kipato kikubwa hapa Tanzania kuhusiana na industry ya utalii.
Asante, uko busy.
Au vipi? Hamna no.
Mimi si mwenyeji sana kule.
Wewe sio mwenyeji? Na dada?
Hata mimi pia nimetoka Tanga.
Umetoka Tanga. Kaka anasema sio mwenyeji na dada ametoka Tanga, lakini tumesoma kwenye vitabu mbalimbali kwamba mlima Kilimanjaro upo na upo katika mkoa wa Kilimanjaro. Lakini je, mlima huu una vilele vingapi? Una vilele 7. Na kaka?
7 hiyo hiyo.
Naam?
7 hiyo hiyo.
Safi sana. Unaweza kututajia vilele hivyo? Kaka, unaweza kutajia hata viwili kati ya hivyo 7 ambavyo vipo?
Kwa sasa tunajua mambo ni mengi, kwa hiyo program hiyo kidogo imenitoka.
Sawa sawa. Kaka na dada wamesema mlima Kilimanjaro una vilele 7.
Unaufahamu vipi mlima Kilimanjaro?
Sana tu, wala si kidogo, kwa nimezaliwa huko.
Unaufahamuje sasa wewe kama mzaliwa wa pale Kilimanjaro?
Kama maajabu 7 yale ya dunia huko huko.
Yapo huko.
Nadhani kama kumbukumbu hivi.
Unafahamu vipi mlima Kilimanjaro?
Sisi si mrefu kuliko wote.
Ndio. Na mlima huu uko mkoa gani? Mlima huu uko mkoa gani?
Moshi.
Uko mkoa wa Moshi.
Nafahamu ni mlima Kilimanjaro, mlima wa watalii.
Mlima Kilimanjaro, mlima wa watalii.
Si kama kivutio ambavyo watu wengi wanapenda kwenda kupanda, wageni kutoka nchi za nje wanaenda kupanda na kufurahia.
Yaani dadangu, mimi sikufichi, mimi siofahamu kabisa Niko Arusha hapa nasikia tu, naona kwenye TV, nasikia kwenye maredio, lakini siofahamu.
kabisa.
Lakini nasikia ndio mlima mkubwa Afrika kuliko milima yote. Sasa labda ufanye maarifa, siku moja wanipeleke nikauone.
Okay.
Bado hatujaridhika na majibu tuliyopata. Levina, sheria namba 191 ya mwaka 2003 inasemaje kuhusu mpagazi?
Kulingana na sheria ya mlima namba 191 ya mwaka 2003, kila mpagazi au mwongoza mgeni anatakiwa kuwa na mavazi ya kujikinga na baridi pindi apandapo mlimani. Pamoja na vifaa vingine, ni lazima kuwa na koti la joto na mvua, suruali ya joto na mvua, sleeping bag nzuri ama ponjo, viatu vizuri, boots, kofia, miwani ya jua, gaiters, balaclava, gloves na godoro dogo la kulalia.
Mavazi sio mapota wote kipindi walikuwa na mavazi kwa sababu ya kiwango cha pesa na kingine kuto kujitambua. Mtu anapata hela lakini ile hela anakwenda kuitumia kwenye starehe badala ajali ile kazi yake kwamba nikanunue rain gears, ninunue balaclava kwa ajili ya kujikinga na baridi, ninunue viatu vizuri.
Kwenye upande wa mavazi pia Summit Africa kuna nguo hizi ambazo unaziona hapa ndio ambazo tunapandaga nazo, wanatupa kwa ajili ya joto. Ili koti huku ndani lina kitambaa ambacho kina joto, ambacho tukiwa kule juu linatupa joto nzuri sana. Cha pili, kukiwa kuna mvua, ili koti linazuia mvua, kwa hiyo linatusaidia sana.
Jukumu la kumlinda mfanyakazi dhidi ya majanga mbalimbali liko kwa mwajiri, na sisi tunayo sheria ya afya na usalama sehemu za kazi ambayo inasimamiwa na taasisi yetu, mamlaka yetu inaitwa OSHA, na kuna standard kabisa za vifaa na lazima kupatiwa, na inapoonekana kwamba watu hawa hawakupatiwa, basi mwajiri anawajibika juu ya hilo.
Kwa hakika itapendeza kama wapagazi watapatiwa vifaa muhimu na waajiri wao kwa ajili ya shughuli zao za kupanda mlima. Hii itasaidia sana kuongeza ufanisi wa kazi yao, lakini pia itaimarisha utalii wa kupanda mlima.
Babu, unaweza kutuelezea unavyofahamu mlima Kilimanjaro?
Kufahamu tu kwa historia yake, saruji yake ni kubwa kuliko ni mlima Meru.
Mlima Kilimanjaro na ufahamu ni mlima ulioko Kilimanjaro. Ni mlima mzuri sana, ni mrefu.
Nasikia watalii wanatoka nchi za mbali sana, wanakuja wanapanda, wanatumia mapesa mengi.
Ina maana kutakuwa kuna kitu.
Nafahamu kwamba ni mlima mrefu Afrika.
Nafahamu mlima Kilimanjaro kama vile rasilimali yetu.
Kilimanjaro mimi nafahamu kwa vile mimi ni mzaliwa Kilimanjaro. Nilikuwa tukaambiwa kuna mlima, niliona nikiwa mdogo. Niliuona mlima Kilimanjaro na nikakua na tukawa tunaenda msituni kule, lakini sasa kule msituni sisi hatujakaribia kufikia mlima Kilimanjaro. Tulikuwa tunafika tu kule eneo tu la msituni tu hivi.
Kama mimi ustadhi, Mungu ameturuhusu kama tutembee ili tuone maajabu jinsi alivyoumba, jinsi alivyo ukubwa wake. Unajua unavyotembea ndio unafahamu kwamba Mungu yupo.
Huu mlima Kilimanjaro huu unaye vilele vingapi?
Kweli sijui.
Viwili.
Kweli kwenye vilele sielewi. Na unajua kila upande ina namna yake. Kwa upande huu unaona kuna kilele kidogo kwa upande huu, na kule sasa inakuwa ni moja kwa moja, hakuna kinani kinajitokeza tena.
Mlima wa Kilimanjaro nafikiri kama vilele 21 hivi kama sikosei.
Bado hatujapata jibu sahihi ya kuwa mlima Kilimanjaro una vilele vingapi. Wakati tunaendelea kutafakari nani atatupa jibu sahihi, Levina, magonjwa ya mlima yako ya aina ngapi?
Msechu, binafsi kwa ninavyoelewa magonjwa ya mlima yako matatu, lakini ili kupata ufafanuzi wa kina kuhusiana na magonjwa haya tumsikilize mtaalamu.
Ukienda kwenye uwanda wa juu kuna aina tatu kama za magonjwa. La kwanza inaitwa acute mountain sickness, ambayo hili ni maumivu ya kichwa, kizunguzungu, uchovu wa kawaida. Alafu unaenda kwenye stage ya pili ambayo inaweza kuwa sasa high altitude pulmonary edema, ambayo hiyo ni mapafu yanajaa maji. Kwa hiyo unakuta mtu anakohoa sana, anashindwa kupata hewa vizuri. Tatu ni high altitude cerebral edema, inaita HAPE. Hii ni ndani ya ubongo sasa, kuanzia mita 2500 kuendelea kutoka usawa wa bahari, mtu yeyote anaweza kupata matatizo haya. Kuna watu wamezaliwa wanaweza wakamuda, anapanda mpaka mita 5000, mita 6000 hawapati shida, unless mtu alikuja kutoka nyumbani ana mafua, anaumwa pneumonia, sasa hili inaenda kusababisha ule ugonjwa unazidi kuwa mbaya. Lakini vinginevyo haya magonjwa ya mlima ni specifically kwa mlima, watu wanaugua wakianza kwenda kwenye uwanda wa juu.
Mlima hauzoeleki. Hauzoeleki kwa maana muda wowote mtu yoyote unaweza ukambadilikia. Hali ya hewa ya mlima Kilimanjaro inabadilika kila sekunde, kila saa inakuwa inabadilika. Dakika jua, mara baada ya muda fulani unashangaa mvua inanyesha. Sasa lazima uwe full gears muda wote.
Swala la usalama kwa mgeni na mpagazi mlima Kilimanjaro likoje ukilinganisha na milima mingine duniani?
Ukiangalia taasisi za kimataifa, yani compare sisi Nepal na milima mingine, we are doing better, yani kwenye safety, yani tunavyopimwa kimataifa. Kufa watalii mtaani ni kitu cha kawaida, yani death rate kwenye baadhi ya milima ni kubwa ambayo hata sisi tunaipata kwa sababu ya ile effect ya kimwili unapo lose oxygen. Sio kila mtu unaelewa kwamba huyu ana hiyo effect, kwa sababu sio ugonjwa ambao unaweza ukauona tu ukimwangalia hivi usoni. Na unaona wanaoweza kufanya vizuri kupanda mlima is not a physical fitness. Mlipopanda na wanajeshi mliona wako raia tu wa kawaida wenye vitambi walifika, lakini baadhi ya watu wakakamavu walishindwa kwa sababu ya hiyo tabia ya mlima na hiyo altitude sickness.
Mwanzo pota walikuwa wakifa sana, angalau unaweza kusikia pota wamekufa kwa season au mwaka, pota 4, 5 mpaka 10. Lakini kwa kipindi hiki sasa hivi naona vifo mlimani vimepungua kwa kiwango kikubwa. Nadhani tunapaswa kuwapongeza pia shirika, yani TANAPA au KINAPA, kwa juhudi kubwa wanazozifanya kupunguza idadi ya vifo mlimani. Tunawakagua sisi kama kampuni kabla ya kuondoka, na pia hifadhi inawakagua magetini kuangalia ni mavazi gani wanayabeba. Wakiongeza juhudi hii, basi itasaidia kupunguza idadi ya vifo milimani.
Tiba nzuri kabisa ya matatizo ni kushuka, sio dawa, sio vidonge.
Levina, tunafanyaje ili kupata jibu sahihi? Hata wewe mtazamaji wetu unaweza kuungana nasi kwa kutuma jibu lako kuwa mlima Kilimanjaro una vilele vingapi, kwa kutuma jibu lako kupitia mawasiliano yanayoonekana hapo chini ya luninga yako.
Msechu, lakini nimekuja na hii ni sera ya utalii ya taifa. Hii hapa mtazamaji, nami nitaisoma tujue sera hii inasemaje kuhusu mlima Kilimanjaro, na ni ukurasa wa kwanza kabisa wa sera hii ya taifa. Mlima Kilimanjaro, mlima huu una kilele chenye theluji inayong'aa katika jua la Afrika kwenye ukanda wa tropiko. Ndio maana ni mrefu zaidi barani Afrika ukiwa na urefu wa mita 5885 kwenye nyuzi joto 30 kusini mwa ikweta. Mlima huu ambao ni volkano iliyokufa una vilele viwili, Kibo na Mawenzi, ukiwa umezungukwa na msitu minene. Msechu, unaenda wapi? Sijamaliza hata kukusomea sera inavyosema. Mtazamaji.
Vipi?
Msechu, mbona unaondoka ghafla?
Naelekea Kilimanjaro.
Poa.
Kilimanjaro, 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 mlima mrefu sana.
Mango ni kijana aliyefanya kazi ya upagazi mlima Kilimanjaro zaidi ya miaka 7. Ndoto yake ilikuwa ni kuwa mwongoza wageni. Ili uwe mwongoza wageni ni lazima ufanye mitihani, na moja kati ya mitihani ni kupanda mlima Kilimanjaro hadi kwenye kilele cha Kibo, mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Katika safari ya kuiendea ndoto yake, Mango alikutana na madhila kama anavyosimulia.
Mimi nakumbuka tulianza saa 6:20 usiku. Basi nikavaa gia zangu vizuri, nikavaa tochi yangu, vifaa vyote nikawa nimejiandaa. Kutoka pale Stella kwenda Uhuru tukakutana na barafu ambayo yani unaingiza mguu unazama. Sasa nikatembea kama mita 5 kutoka kibao cha Stella Point, kiatu kikanasa kwenye barafu. Kilivyonasa kwenye barafu nikaanza kutembea tena kama mita 5 mbele, nikaanza kusikia baridi. Nikajiuliza kwa nini nasikia baridi kwenye mguu? Kuangalia hivi mguu nakuta tu nimevaa socks, kiatu hakuna. Ikabidi sasa nirudi haraka ili nikaangalie mazingira wapi nilipoacha kile kiatu. Hali ya hela ilikuwa ngumu kwa sababu ya uchache wa hela, kutokuwa na ule uwezo nikiwa kama pota. Kweli kwa upande wa kiatu ilikuwa ni changamoto, hakikuwa kizuri. Nilipanda na kiatu ambacho wanaitaga All Star, haikuwa buti. Nikakikuta kweli kiatu kiko hapo kimenasa kwenye barafu, nikakichukua sasa nikaanza kuvaa. Wakati navaa nimevua zile gloves. Kwa hiyo mikono tayari ilikuwa imesha freeze, vidole vikavimba, siwezi tena kufunga zile kamba vizuri. Nikaanza sasa kutoka najitahidi natembea, kile kiatu kikatoka tena mazima, nikashindwa kukitoa pale kwenye ile barafu. Kwa hiyo nikaanza kutembea, mguu mmoja wa kulia una kiatu, mguu wa kushoto una socks pea mbili tu. Ndio nikawa natembea hivyo hivyo. Cha kwanza niliweka ile hali ya ujasiri na kutamani mafanikio mbele, kwamba nisirizike na ile hali ya mwanzo ya kubeba mzigo. Unapangiwa kilo 20 kama KINAPA inavyosema, lakini utashangaa mbeleni mnapotembea unasikia mtu anaambiwa hapo mbele watu wasimame, mnasimamishwa tena, unaongezewa tena mzigo mwingine. Kwa hiyo unakuta sio tena kilo 20, inakuwa hata 25 hadi 27. Kwa hiyo yale machungu nilikuwa nayapata, yale mazingira na kudharaulika. Kwa hiyo nikasema malengo niliyojiwekea kwamba ni lazima na mimi niwe guide, lazima niwe na mimi kiongozi ili niwe naongoza na mimi wazungu. Nasema haitawezekana, ngoja na mimi nijitahidi niende. Kwa hiyo ndio maana nilipofika katika ile point of no return, maana naita point of no return. Nikasema kibao cha Uhuru nakiona kile pale, sina kiatu, nifanyeje? Nirudi kwa sababu nimekosa kiatu, si ni bora niende nikachukue kwanza namba hata kama nitaumwa. Kwa hiyo nilisema kabisa bora nishushwe nikiwa nimekufa, lakini niwe nimefika Uhuru, nimechukua ile namba. Kwa hiyo nikafika pale Uhuru, namshukuru Mungu, nilifika pale salama kwa muda ule, nikapiga picha. Lakini wakati narudi nilizidiwa hapo katikati kabla ya kufika kibao cha Stella, nikapofuka kabisa macho, nikawa sioni.
Mlimani kwenye barafu unaweza ukapata snow blind, yaani macho yako yanakosa uwezo wa kuona, kwa sababu ni kama kuangalia mtu anayechomelea welding kwa muda mrefu.
Hii layer ya very fine layer ya jicho ya juu kabisa inaungua. Sasa ile inaweza kukusababishia matatizo ya macho kwa siku kadhaa, lakini itapona tu, haina shida, sio kitu cha kudumu.
Basi nilishushwa mpaka hospitali ya Mawenzi, nikafika pale, basi walivyonipima wakasema kweli itakuwa ni frostbite, na madhara ya frostbite ni kwamba lazima hicho kiungo kiondolewe. Mimi nikawa napingana na kile kitu, nikasema mguu wangu hauwezi katwa. Siwezi kata kiungo changu wakati mimi niko hai. Nikasema hapana, lazima nitakaa nao hivyo hivyo, hata kama utaniua acha uniue.
Mtu katembea na soksi kwenye barafu, lakini tu sio soksi, hata kama umevaa viatu raba ambazo unavaa nyumbani huko, kapita katikati ya barafu kwa muda mrefu, zikaloa soksi zikaloa, tatizo ni hilo hilo. Hiyo frost ni shida. Unajua barafu inachoma kama maji ya moto. Mtu akiwaweka mtu aliyeungua pembeni na wote mmekaa pamoja, anaweza kushindwa kuwatofautisha.
Hii ni frostbite ambayo ilikula huu mguu wote huku kote huku.
Afya yake imeharibika, amepata kilema, na kipato kile alichokuwa anakipata ni kidogo, hakuweza hata kujiwekeza popote. Maisha yake yanabakia kuwa ombaomba. Kwa hiyo tunaongeza jamii ambayo ni tegemezi badala ya kuwa na jamii ambayo sio tegemezi.
Mmepiga kambi hapa tena? Tumepiga hapo Simba.
Mango alitibiwa hospitali mbalimbali. Alitumia gharama nyingi sana kujitibu. Alipona baada ya miaka 2. Hakukatwa mguu. Akiwa anauguza mguu wake, alifanikiwa kufanya mtihani wa kuwa mwongoza wageni. Akafaulu vizuri sana. Na sasa anamiliki leseni yake.
Leseni yangu ni full route guide, njia zote, mlima mzima.
Yeah, I'm good.
Okay.
We still like weather is good. Now we are on the way straight up to base camp.
Okay.
So we are happy.
Okay.
Because we are going to make it.
I wish you all the best.
Thank you. Thank you very much.
We'll be fine.
Okay.
See you later.
Bye.
Bye.
Wadau na Watanzania kwa ujumla na serikali, huyu pota tunayemtumia mlimani ni baba mwenye familia na ni mama mwenye familia. Si familia peke yake, anao wategemezi wengine kama baba, mama, kaka na wengineo. Kwa hiyo angefaa tumjali ili aweze kuinusuru familia yake, kuinusuru jamii inayemtegemea na kumwepusha na kumtumia nguvu yake kwa muda mrefu mpaka anaposhindwa kupanda mlima anabakia kuwa maskini au ombaomba au tegemezi katika jamii.
Mlima Kilimanjaro una vilele vingapi?
Mlima Kilimanjaro una vilele vitatu ambavyo ni Kibo, Mawenzi na Shira. Na hii ni kazi ya volkano ambayo ilisababisha hivi vilele vitatu kuwepo kati ya miaka 750,000 na 250,000 iliyopita. Na kilele cha kwanza kupatikana kutokana na hii mlipuko wa volkano ni kilele cha Shira ambacho kilikuwa kirefu lakini kilididimia kikabaki na kuwa na urefu wa mita 3962 ambacho ndio kinachoonekana kwa sasa. Lakini kudidimia kwake kulitengeneza uwanda ambao ndio unaoonekana na ndio ambao unaweka wanyama wengi ambao wanaonekana upande wa magharibi mwa mlima. Kilele kingine kilichofuata ni kilele cha Mawenzi ambacho wakati volkano inalipuka ilitengeneza kilele hiki cha Mawenzi, na chenyewe baada ya volkano kuacha kulipuka kilibakiwa kuwa na urefu wa mita 5149 kutoka usawa wa bahari. Na cha mwisho kabisa ni Kibo ambacho ndio kilele kirefu kuliko vyote kwa sasa, na chenyewe kiliacha kulipuka miaka 250,000 iliyopita, na baada ya hiyo kazi ya volkano kuisha kuacha kabisa kulipuka kikabakiwa na urefu 5895 kutoka usawa wa bahari. Kilele kinachopandika kwa sasa ni Kibo, lakini Mawenzi haipandiki kutokana na umbo lake lilivyo, ina miamba iliyochongoka, na huko nyuma wageni walikuwa wanapanda kwa kutumia kamba, na lazima uwe na wataalamu wa kuweza kuwapandisha kule, ambao kwa hapa Tanzania pia hatuna. Lakini pia kwa siku za karibuni ile miamba imekuwa imelegea, kwa hata mgeni akiweka kamba aweze kupanda, ile miamba inang'oka, kwa hiyo inakuwa ni hatari kusababisha kifo na kadhalika. Kwa hiyo haipandiki kwa sasa.
Kwa hiyo kilele kinachopandika ni kilele kikubwa hiki cha Kibo ambacho ndo wageni wote wanaokuja kupanda mlima Kilimanjaro ndicho wanachokipanda.
Vilele ambavyo vinaonekana mara nyingi sehemu tofauti tofauti mwa nchi yetu ni kipi na kipi?
Vilele vinavyoonekana kwa sasa ni vilele viwili ambacho ni kilele cha Mawenzi na kilele cha Kibo. Kilele cha tatu ambacho ni Shira hakionekani kwa sababu ya kule kudidimia na kutengeneza uwanda. Kwa hiyo kiko magharibi mwa mlima Kilimanjaro.
Asante sana dada Eva. Hayo ndo majibu sahihi kabisa ya kwamba mlima Kilimanjaro una vilele vingapi.
Asante sana Msechu. Kumbe wakati mwingine ubishi wako unasaidia sana. Tungepata wapi mambo kama haya? Mtazamaji, bila shaka kwenye kipindi cha leo umejifunza na kujionea mengi kuhusu wapagazi wanaopandisha wageni wetu juu ya mlima Kilimanjaro. Na bila shaka umepanga kwenda kutembelea mlima Kilimanjaro hivi karibuni na kuukonka hadi kileleni, ukifurahia fahari ya nchi yako. Kwa leo sina la ziada, na kwa niaba ya timu nzima ya Akili Inc, waandaaji wa kipindi hiki cha Utalii Popote, nikutakia wakati mwema. Mimi ni Lei Kinyaia Tawete, ukipenda niite Lei kuwa wewe BU.
Nakupenda Tanzania. Utalii wa ndani nchini Tanzania, walimwengu wote, kila kona ya dunia, tuongozane na Utalii Popote.